Behold, the kingdom of God is with men.
Sasa Mungu anapokumbuka hili neno, tafsiri yake ndiyo hii tunayoiona leo. Israeli ni taifa moja, hakuna mataifa mawili ndani yake. Hakuna ufalme wa Yuda wala ufalme wa Samaria tena au wa Israeli. Ni taifa moja na wana rais mmoja kama kiongozi wao mkuu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekumbuka ahadi, anawakusanya katika nchi yao wenyewe. Kwa hiyo tunapoona vita vinavyoendelea leo, si kitu kinachoonekana, okay, sio kitu kilichotokea kwa bahati mbaya. Ni kitu kimetokea kwa kusudi maalum. Mungu ameruhusu vita hivi viendelee kwa sababu Wayahudi bado walikuwa hawajaona haki ya kuenea katika eneo lao lote. Lile eneo linakaliwa na watu wengine, sharti wale watu waondoke. Tukio lililotokea ni tukio la kibiblia, kwa sababu Mungu aliahidi kwamba Israeli wakati utafika ambao mabinti zao na vijana wao watacheza katika barabara zao. Haleluya. Zakaria 8:1 anasema hivi: neno la Bwana wa majeshi likanijia kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi nina wivu kwa ajili ya Sayuni na wivu mkuu, nami nina wivu kwa ajili yake kwa ghadhabu kuu. Bwana asema hivi, mimi nimerudi Sayuni. Amen. Kurudi Sayuni kwa Bwana tafsiri yake ni kwamba anawakumbuka Israeli. Nami nitakaa katikati ya Yerusalemu. Sasa ili Mungu akae katikati ya Yerusalemu, lazima ile Yerusalemu iwe ni mali ya Wayahudi kwanza. Hawezi kukaa mahali ambapo kuna Wapalestina. Hivi vitu ni vitu vya muhimu sana wewe kuvijua. Usiombeane tu mafanikio. Hiki ndio kiini cha mafanikio. Na ndio maana leo nitakuombea na utaona baraka za ajabu kuliko wakati mwingine wowote. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna umempa Mungu nafasi ya kutaka kujua mambo haya. Mungu anaposema atakaa katika Sayuni, tafsiri yake ni kwamba ule mji lazima uwe ni mali ya Israeli. Alafu anasema na Yerusalemu utaitwa mji wa kweli, na mlima wa Bwana wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu. Bwana wa majeshi asema hivi, wazee wanaume na wazee wanawake watakaa tena katika njia za Yerusalemu. Kila mtu ana mkongojo wake mkononi, kwa kuwa ni mzee sana. Na hizo njia za mji zitajaa wavulana na wasichana wakicheza katika njia zake. Haleluya. Tulichokisikia juzi, tukio la Wayahudi kuuawa lilitokana na vijana wa kiume na wa kike kwenda kufanya sherehe mahali fulani, mojawapo ya sherehe za Wayahudi. Na zile sherehe zilipokuwa zinaendelea, ndipo wabaya walipoandaa kufanya uharibifu. Hilo tunaloliona ni utimizo wa neno la Mungu. Amen. Kwa sababu zamani zote hizo mambo hayo hayakuwepo. Na Mungu aliruhusu mauaji hayo yatokee kwa sababu hapakuwa na namna nyingine ambavyo Mungu angewapa wana wa Israeli haki ya kuwaondoa Wapalestina katika lile eneo. Kwa Mungu anaweza kuruhusu mabaya yatokee kwa sababu ya kutafuta haki yako mahali fulani. Hapakuwa na wakati wowote tuliowahi kusikia Wayahudi au vijana wa kike na wa kiume wamejikusanya mahali fulani ili kufanya sherehe zao kama wakati huu. Na Mungu aliona huu ndio wakati sahihi ili Israeli ipanuke, kwa sababu Wayahudi wanatakiwa wakabili maadui zao na kutoa maeneo yao kwa uhakika. Mstari wa 6 anasema, ingawa Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hili ni neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo. Zamani hizo ukiwaambia watu kwamba Wayahudi watajaa katika nchi yao, ilikuwa ni kitu adimu sana. Kwa sisi tunaofuatilia historia ya Israeli, ni kitu ambacho, yani tunaposikia taifa la Israeli leo ni taifa, alafu wana mji mkuu Yerusalemu, ni kitu cha kushangaza sana. Huo mji wa Yerusalemu hivi ninavyozungumza na wewe ni mji okay, kama unafuatilia hata kwenye mitandao ya kijamii basi uone jinsi ambavyo wanavyobomoa yale majengo. Ni majengo sio ya Wayahudi, ni ya Wapalestina. Hebu angalia ule mji ulivyo mkubwa namna hiyo, Alafu majengo ni mengi namna hiyo, alafu sio mali ya Wayahudi. Wewe unategemea nini? Unategemea Mungu atafanya nini? Kwa vyovyote lazima asababishe tukio litakalo kuwapa Israeli haki, ili wawe na namna ya kudai haki yao kwa nguvu. Sasa ngoja nitakuambia maandiko yanasema vizuri kwamba haitakuwa rahisi, itabidi wawe majasiri. Hebu tuendelee na andiko hili. Anasema hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hili neno ni neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu? Asema Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, nitawaokoa watu wangu toka nchi ya mashariki, ambako ni Ulaya. Amen. Na toka nchi ya magharibi ambayo ni Marekani. Kwa hiyo nchi za Marekani na Ulaya ndio zinatajwa hapa kwamba watakuwepo katika mataifa hayo, atawaokoa na kuwatoa huko. Haleluya. Nami nitawaleta nao watakaa katikati ya Yerusalemu, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao katika kweli na katika haki. Ule mstari wa 16 anasema, lakini sasa sitakuwa kwa mabaki ya watu hawa kama nilivyokuwa siku zile za kwanza, asema Bwana wa majeshi. Kwa maana itakuwako mbegu ya amani. Haleluya, haleluya. Zamani zile Mungu alikuwa akiwaona wamekosea anawapiga. Sasa anasema mara hii nitakapowarudisha sitakuwa kama nilivyokuwa zamani, kwao nitatengeneza amani. Anasema mzabibu utatoa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, na hizo mbegu zitatoa umande wake, nami nitawarithisha mabaki ya watu hawa vitu hivi vyote. Haleluya. Mabaki ni yepi? Ni yale masalia yaliyopona kwenye mauaji ya kimbari yaliyofanywa na Hitler wakati ule wa utawala wake. Anasema hao watakaobaki nitawaleta katika nchi hii na nitawarithisha vitu vyote katika nchi hii vinavyoonekana. Anasema kisha itakuwa kama vile mlivyokuwa laana katika mataifa, nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli, ndivyo nitakavyowaokoa, nanyi mtakuwa baraka. Amen. Anasema msiogope, lakini mikono yenu na iwe nini? Hilo neno hilo nataka ulielewe vizuri. Anasema msiogope, lakini mikono yenu na iwe nini? Maana yake ni hivi, wakati nitakapowaleta katika nchi yenu, watu wengine watawainukia kupigana na nyie. Msiogope, muwe hodari kupigana nao. Kwa tunapoona Wayahudi wanapigana, hawapigani kwa sababu wanapigana tu, wanapigana kwa sababu ni amri Mungu aliyowapa wapigane ili wapokonye maeneo yao. Na majira yenyewe, wakati wenyewe ndio huu. Ndugu zangu, nawaambia hivi, wenzetu hawafanyi mzaha kama tunavyofanya sisi. Sisi tuna amani, tuna furaha, tunamtumikia Mungu bila machozi. Paulo anazungumza mahali fulani kwamba hatujafanya kazi ya injili hii kiasi cha kutufanya tumwage damu. Kwa hivyo tunapofanya kazi ya Mungu bila kugharimu maisha yetu, tuna amani, tuna heri sisi. Wenzetu ili wapate haki ya kwao ya urithi inawalazimu wamwage damu. Kwa hiyo ni vizuri tuelewe wazi kwamba Mungu anaweza akakupa haki. Inapotokea kwamba haki yako inatakiwa ije mikononi mwako, kuna mahali unatakiwa ulipe gharama kidogo. Vitu vingine haviji bila gharama. Usitegemee Mungu ataleta chakula kikae kiingie mdomoni, anataka utoke uende nje ukapambane, alafu ndo chakula kije. Sasa wana wa Israeli wanachokifanya, wanapigana ili kurecover maeneo yao yote, kwa sababu wanajua wapo ndani ya majira. Haya ni majira ya Israeli kuwa taifa, na muda wa wao kuwa taifa ili Mesaya aje ni sasa. Wakati wowote ule ambao wangeweza kufanya mzaa, maanake watakuwa nje ya wakati. Haleluya. Mstari wa 14, maana Bwana wa majeshi asema hivi, kama nilivyoazimia kuwatenda ninyi mabaya, Baba zenu waliponikasirisha, asema Bwana wa majeshi, wala mimi sikujuta. Vivyo hivyo nimeazimia katika siku hizi kutendea Yerusalemu mema na nyumba ya Yuda pia, msiogope. Ndugu zangu, tunapoyaona mambo haya, muda wetu wa kuwepo duniani ni mchache sana kuliko tunavyofikiri. Hivi ninavyozungumza na wewe, assignment walionayo Wayahudi ni kuhakikisha kwamba wanawafukuza Hamas wote katika maeneo yote ya mji wa Yerusalemu. Lakini nataka nikupe siri. Issue sio kuondoa Hamas. Issue ni kuhakikisha kwamba ndani ya Yerusalemu hakuna kabila wala taifa lolote lenye haki ya kumiliki chochote katika eneo hilo. Na kwa sababu mataifa ya Waarabu wamelijua hilo, wanang'ang'ana, wanawaambia watu wao kwamba msitoke hapo, kaeni hapo. Wengine wanasema kwamba tutafia hapo. Ni kweli watafia hapo, kwa sababu hakuna namna Wayahudi watakavyofanya isipokuwa ni kuangamiza. Hii ni fursa pekee walioipata ya kuhakikisha kwamba wanarudisha mji wa Yerusalemu wote bila kuacha kipande chochote mikononi mwa mtu. Na kwa nini wanafanya hivi? Wanafanya hivi kwa sababu muda wanaujua, muda umeisha, wako out of time. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta namna ya kukomboa muda. Na ndio maana kuna mataifa mengine yanajaribu kuingia ili kutaka kufanya nini? Kuwasaidia Hamas. Hawaogopi, wao wanaendelea kupambana kwa sababu nyuma yao wanajua Mungu yuko pamoja na wao. Ndugu zangu, ninaposema haya, yawe yanakuhusu au hayakuhusu, nataka uchukue hili moyoni mwako. Elewa hivi, Paulo anazungumza jambo fulani kwenye kitabu kile cha Warumi, ile sura ya 13 mstari wa 11 na ule wa 12, anasema hivi, anasema naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kufanya nini? Kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Anasema usiku umeendelea sana. Usiku maana yake ni majira haya tulionayo, majira ya vurugu za kuandaa kurudi kwa Yesu, kuona Israeli ikiwa taifa na hatimaye kuwa na mji wao kama vile Mungu alivyosema. Huo ni usiku. Yaani hizo pilika pilika za kukomboa huo mji ni kipindi cha nini? Cha usiku. Anasema hivi, mchana umekaribia. Tunapoona Israeli imefika kuwa taifa, elewa kwamba mchana umefanya nini? Mchana ume. Kwa nini? Kwa sababu muda umefika wa kurudi kwa Yesu. Anasema basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nini? Za nuru. Yesu anasema mahali fulani, kwa mtini jifunzeni, tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kwamba wakati wa mavuno umekaribia. Sisi Wakristo mara nyingi hatuna muda wa kujua majira, hatuangalii majira na nyakati, ila wenzetu wanajua majira na nyakati. Haya majira tulionayo, tunapoona taifa la Israeli limeshakuwa kama lilivyo, linafanya harakati za kukomboa mji wa Yerusalemu. Watakapomaliza kukomboa mji wa Yerusalemu, kitakachofuata ni ujenzi wa hekalu. Hekalu la ngapi? La tatu. Inawezekana wewe ni Mkristo lakini mambo hayo hutaki kuyajua. Sasa Ukristo wako utakuwa sio Ukristo. Kwa sababu ili uwe Mkristo lazima haya mambo ya kuhusu sana. Amen. Ukiwa Mkristo usiyetaka kujua habari za Israeli, maana yake ni kwamba hujui, wewe ni kipofu. Umelala usingizi. Mtu aliye macho ni yule anayetaka kujua Israeli nini kinachoendelea. Tunapoona mambo yanayoendelea Israeli yanamaanisha nini kwenye kanisa? Lazima uelewe wazi kwamba tunapoona Israeli ina recover maeneo yote ya mji wa Yerusalemu sasa kwa kipindi chetu hiki, tafsiri yake ni kwamba wakati wowote Yesu anarudi. Na uelewe hivi, inawezekana ni ndani ya kipindi hiki au baada ya kipindi hiki. Kwa nini? Kwa sababu hawataweza kufanya mambo ya ujenzi wa lile hekalu isipokuwa ndani ya kipindi cha vita. Kwa inawezekana kinachofanyika sasa hivi ni kuhakikisha wana recover eneo lote la Yerusalemu Ili waanze ujenzi mpya haraka iwezekanavyo. Na ujenzi mkuu unaotakiwa kufanyika pale Yerusalemu ni ujenzi wa eneo la ibada, mahali ambapo Wayahudi wanatakiwa wao wanamwabudu Mungu wao, waandae mahali ambapo Mesaya atakuja. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wakati wa mpinga Kristo kuanza kufanya kazi umekaribia sana kuliko tunavyofikiri. Na mahali ambapo tunaposoma maandiko anasema muonapo chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, asomaye na afahamu. Hilo chukizo la uharibifu litadhihirika Yerusalemu, ndani ya hekalu ambalo Wayahudi wanatakiwa walijenge sasa hivi. Kwa ndani ya majira haya, within kipindi hiki tulicho nacho, kuna jambo linaweza likatokea kwa ghafla bila watu kujua. Wakati wowote Yesu anaweza karudi. Hii vita imeweka alama isiyo ya kawaida. Yaani katika Biblia vita hii imeandika historia mpya ya kanisa. Vita inayoendelea Israeli sio vita ya kisiasa, ni vita ya kiroho, ni masuala ya kibiblia. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe ukiwa mcha Mungu ujue jambo hili. Kama kuna kanisa, maana yake ni kwamba kile kinachoendelea kule Israeli ndicho kinacholeta ukamilifu wa kanisa. Kwa usije ukadharau ukapuuza ukaona ni vita ya Israeli tu na Palestina. Hakuna vita yoyote ya Israeli wanaopigana kule bila sababu ya msingi. Wanapigana kwa kusudi.